Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku nyingine njema. Naona leo mko wengi sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Msijali. Umeona hata hapa watu wako wengi sana. Ni malaika wamejazana hapa. Mungu anatafuta mtu mmoja. Amen.
Amen.
Leo Mungu anataka kuongea na nyinyi.
Today God wants to speak to you. Amen.
Leo Mungu anataka kuongea na nyinyi.
Today God wants to speak to you.
Na Mungu amenituma kuleta habari njema.
And God has sent him to bring good news.
Usiniangalie ukasema huyu anataka kuongea nini.
Don't look at him and say he wants to speak about what.
Mungu leo amenituma
God has sent him
kuleta habari
to bring good news
za uasi.
to you
Uasi, rebellion.
or to you.
Amen.
Amen.
Habari za uasi. Rebellion.
Okay. The good news from the rebellion.
Ni hivyo? Ma nimekosea.
Yes.
Amen. Tutaenda kusoma kitabu cha Waebrania,
We're going to read the book of Hebrews,
Hebrews 13
Hebrews 13,
7 mpaka 9.
Hebrews 13, 7 to 9.
7 up to 9.
Hebrews 13, 7 to 9.
Itasoma. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
Okay, I'm there.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiongoza,
Remember your leaders who spoke the word of God to you.
waliowaambia neno la Mungu,
Who spoke the word of God to you.
tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
Consider the outcome of the way of life and imitate their faith.
Igeni imani yao.
Imitate their faith.
Leo anasema Mungu kwamba
God says today,
muwakumbuke wale waliowapatia habari njema.
remember those who brought good news to you.
Wengi mlipewa habari njema,
Amen.
good news.
Or those who bring good news.
Mungu anasema muwakumbuke wale ambao waliwapea habari njema
God is saying that remember those who brought good news
za huyu Yesu Kristo,
from Jesus Christ.
wakiwaongoza waliowaambia neno la Mungu,
If they lead and spoke the word of God,
tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
consider the outcome of their life.
Amen.
Amen.
Mungu anasema kwamba
God is saying,
wewe kabla ya kuja hapa
before you come here,
kuna habari njema ulipewa
there's a good news you are given
na huyu Mungu.
with God.
Okay.
I'm okay.
Amen.
Amen.
Kuna habari njema mlipewa na watu wa Mungu
There's a good news which you are given by the people of God,
kwamba kuna Yesu anaokoa.
that there's Jesus which helps.
Kwamba kuna Yesu anaokoa.
There's Jesus who reveals.
Amen.
Amen.
Wengi tulipewa habari njema
So many were given the good news.
kuhusu huyu Yesu, about Jesus,
We were all given good news about Jesus
kwamba anaokoa.
that helps.
Amen.
Amen.
Poleni kidogo. Hallelujah. So Leo Mungu amesema kwamba kuna habari ambazo wewe ulipewa na mtu.
Today, God has said that there is a message that God given to you by someone.
Hata mimi mwenyewe kuna habari nilipewa kuhusu huyu Mungu.
Even him, there's something that God given him.
Hata before nikuje hapa kuna habari nilipewa na huyu Mungu
There's a message that God had given unto him
kupitia mtu.
through someone.
Sasa Mungu anatuambia leo kwamba
God is saying today,
hao watu muwachunguze.
let's
Hao watu walitumwa na Mungu muwachunguze.
these people that have been sent by God, look at them.
Mpaka muangalie mienendo yao halafu muwaige.
Look at their moves and then copy.
Kwa hivyo kama umekuja hapa
When you came here,
una uhuru wa kuangalia mienendo yetu.
you're free to look at their movements.
Una uhuru wa kuangalia mwenendo wa mchungaji.
You're free to look at the movement of the...
Kama huu mwenendo ni mzuri,
If the movement is good, copy the movement.
iga huu mwenendo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo watu wengi sana umeingia katika kanisa ama umeingia katika Kristo,
So many people were entered in the house of God,
lakini mmesahau wale watu ambao waliwaongoza katika kweli.
and you've forgotten for those who lead you to come.
Yule alikuongoza katika kweli,
Those who lead you into truth.
leo humsalimi,
Today you don't greet him.
leo unamwota kidole, na yeye alikuwekea mikono akakuombea.
Today you don't talk to him. And he put his hand and prayed to you.
Amen.
Amen.
Leo uko na mashaka naye,
Today you don't even talk to him.
leo unampiga vita.
Today you fought him.
Mungu anasema wale watu waliokuombea, wale watu waliokuongoza, iangalie mienendo yao halafu waige wao.
God is saying, those who prayed for you, those who led you, look at their movements and then copy them.
Lakini wengi wetu tuliombewa na wachungaji,
So many of us, we were prayed by the priest.
wachungaji wakatusaidia, wachungaji wakatuwekea mikono, tukapona magonjwa yetu.
The priests help us. They put us a line. We healed.
Lakini leo hii hatuwafuati tena.
And today, we are not following them.
Tunaota vidole,
We are just pointing at them.
tunawapiga mawe,
We are beating them.
tunawatusi,
We are just throwing words to them.
hatuwafuati tena.
We are not following them again.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu leo hii amekuja tuonya,
God has come to warn us.
tuwakumbuke hao watu.
Let's remember them.
Unaweza kuwa ugonjwa wako, unaweza kuwa shida uko nayo, ni kwa sababu ya kuota kidole mtu aliyekuombea.
You can be healed. You can have a problem because of pointing that someone that will pray to you.
Ni kwa sababu ya kumwota kidole mpaka mafuta aliyekuwekea mkono.
Because you're pointing to that someone who reveals you.
Ndio leo hii ugonjwa umekurudia.
Today the sickness has come back.
Leo hii kazi imekatika.
Today there's no job for you.
Leo hii kiumwa kichwa kumerudi tena.
Today there's headache back.
Zile shida zilizoondoka leo zimerudi tena.
The problem that came out, they are now back.
Ni kwa sababu gani?
It's why
Uliota vidole wale wachungaji, uliota vidole wale kuwekea mikono.
you point at the priests. You point at those who prayed for you.
Mungu anasema wakumbukeni.
God is saying, remember them.
Je, unakukumbuka?
Are you remembering them?
Kuna mtu alikutoa chini.
There's someone who lifts you.
Kuna mtu alikusababisha ukapata kazi.
There's someone who made you get that job.
Kuna mtu alikulea.
There's someone who made you grow.
Kuna mtu alikusaidia.
There's someone who helped you.
Je, unakukumbuka?
Are you remembering him?
Uko na roho ya kukumbuka?
Do you have the heart of remembrance?
Hao watu unawakumbuka?
Those who are remembering.
Eh?
Eh?
Amen.
Amen.
Muko na kukumbuka watu kama hao?
Are you remembering?
Baraka zako zimefungwa kwa kukosa kuwakumbuka watu kama hao.
Your blessings have been locked because you've not remembered those who helped you.
Biblia inasema katika Waebrania 13:7,
The Bible is saying the book of Hebrews 10:7, 13:7.
13:7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Remember those who are there, those who are leading you,
waliowaambia neno la Mungu.
and brought the word of God unto you.
Kuna watu waliongoza katika kweli.
There's those who lead you.
Kuna mtu alikupa mawaidha, ukaona mlango umefunguka.
There's those who give us advice, and your doors were open.
Leo humtambui tena.
Today, you don't even seem someone.
Leo humuoni kwamba ni kitu.
You don't seem like someone.
Sasa ile shida imerudi tena.
The problem has come back.
Ile hali yako imerudi tena.
Your ways has just come back.
Hii ni nini hii? Ni kwa sababu hukumbuki yule mtu aliyekuongoza katika kweli.
Just because you don't remember those who helped you.
Haleluya.
Amen.
Tukienda pale mbele, Yesu anasema katika kitabu cha 13 Waebrania 8.
If you continue, 8.
Yesu anasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus says, Jesus Christ is the same today, yesterday, Leo and forever.
Yaani ule Yesu wa kina Ibrahimu,
Jesus of Hebrews
Isaka na Yakobo, Yesu wa kizazi cha jana,
is for Jacob, for yesterday,
Yesu wa kizazi cha hii wakati huu, ni yeye yule na hata milele, hajabadilika.
is the God of today, He is still forever.
Wewe ndio umebadilika.
You have changed.
Kwa nini urudiwe na ile hali yako?
Why the problem just coming back?
Kwa nini hali zako zikurudie?
Why is your problem just coming back?
Kuna mtu alikuongoza katika kweli, lakini ukampiga mawe kwa sababu alifanya makosa fulani,
There's someone that leads you, and you throw stone unto him because he did a certain thing.
ukaanza kumpiga mawe.
You start throwing back unto him.
Biblia inatuambia kwamba katika Ufunuo wa Yohana, Revelation,
The Bible is saying, the book of Revelation, it says,
kwamba wakati malaika anapigana, wanataka kuchukua mwili wa Musa,
the time angels were fighting to take the body of Moses,
huyo malaika huyo hakuthubutu kuongea vibaya juu ya shetani.
the angel never talked bad against the evil.
Hakuongea vibaya juu ya huyo malaika alikuwa anataka kuchukua mwili wa Yesu aliyetumwa na Mungu. Hakuongea vibaya juu ya huyo shetani.
The angel which was sent did not talk bad or against the devil.
Hiyo ni nini hiyo? Hiyo inamaanisha nini?
Amen.
Hiyo inamaanisha nini?
That shows that.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba leo kuna watu ambao walikuvukisha wakati ulikuwa na shida,
God says today, God is saying that there's those who helped you when you had a problem, but you've forgotten.
lakini wewe uliwasahau. Ule mtu alikusaidia ukafika pahali.
The person that helped you to reach someone,
Je, ulienda ukaleta shukurani ama ulienda ukamwambia nashukuru?
you went and said thank you.
Haujawahi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu ulisikia alifanya makosa, nao ukaanza kupiga mawe, nao ukaanza kumuota kidole.
You never done such a thing because you had he has done a mistake. Today you are throwing a stone. Today you are pointing at him.
Sasa hali yako imerudi tena,
Now, your problem just come back.
uvimbe wako umekurudia tena, kuuma kichwa kumerudi tena,
Your problem has just come back. Headache has just come back.
kazi ulifutwa.
The job you are chased.
Kwa sababu gani?
Why?
Hukujua kuleta shukurani.
You didn't went back to say thank you.
Nikufundishe kitu. Twende katika
Let me tell you something.
kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 4:5. Amen.
Amen.
Wakolosai 4:5 inasema,
Colossians 4:5 says,
4:5. Enendeni kwa hekima,
be wise in the way you act.
enendeni kwa hekima mbele yao
Be wise in the way you act towards outsiders.
walio nje, mkiukomboa wakati.
Make the most of every opportunity.
Maneno yenu yawe na neema
Let your conversation be always full of grace,
siku zote, yakikolea munyu,
seasoned with salt, so that you may know how,
mpate kujua jinsi
so that you may know,
iwapasavyo kumjibu kila mtu.
so that you may know how to answer everyone.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba enendeni kwa hekima.
The Bible is saying that be wise.
Lazima uwe na hekima.
Be wise.
Hekima ni kitu cha maana sana.
Being wise, something.
Unaweza kuwa uko na pesa, unaweza kuwa uko na shamba, lakini huna hekima.
You can have money, you can have, but don't have wisdom.
Amen.
Amen.
Kukosa hekima ni kitu kibaya sana.
Staying without wisdom is something bad.
Unaweza kuwa unapata hata shilingi 100 kwa siku, lakini kwa sababu umekosa hekima, unaendelea kubaki maskini, unaendelea kubaki na shida zako.
You can have 100 shillings per day, and just because you don't have that wisdom, you just be poor. You just made your problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu leo anatuambia kwamba enendeni katika hekima.
The Bible is saying that go through wisdom.
Mtu akikusaidia ukivuka pale pahali, nenda utafute kitu, enda ukamwambia nashukuru.
When someone helps you and is lifted you, go and say thank you.
Hiyo itakusababishia ule mlango wako kutofungwa tena.
That it will help your door not to be locked again.
Haleluya.
Amen.
Kuweni na hekima.
Be wise.
Amen.
Amen.
Kuweni na hekima. Hekima ni njia moja yapo ya kusuluhisha matatizo yako.
Wisdom.
Hekima ni utajiri mkubwa sana.
Wisdom is the greatest wealth.
Unaweza kuwa ni mwongofu lakini huna hekima.
You don't have wisdom.
Sasa wewe ni mwongofu lakini hekima. Unaomba, unafunga ukiomba, ukifika nyumbani unalala njaa.
You pray, pray.
Shamba uko nayo. Panda hata kama ni mboga, panda hata kama ni tomato.
You need.
Unashinda njaa kila siku.
Amen.
Unakosa hekima.
You don't have wisdom.
Hekima ni njia moja yapo ya kusuluhisha.
Wisdom. Wisdom is the only way to finish your problem.
Amen.
Amen.
Wengi tuko hapa lakini hatuna hekima. Biblia inatuambia kwamba enendeni kwa hekima mbele yao walio nje.
So many of us don't have wisdom. Be wise. Be wise in the way you act.
Yaani anamaanisha wale mataifa. Wengi mko hapa, unashindwa hata na mtaifa pale.
Amen.
Mtaifa yuko pale amekushinda.
Amen.
Unafunga ukiomba, unaongea kwa lugha, lakini bado uko na mashaka. Ni nini hii? Ni kwa sababu umekosa hekima.
Because you've lost wisdom.
Amen.
Amen.
Kuweni na hekima. Haleluya.
Amen.
Ukikosa hekima utashindwa kuirekebisha nyumba yako.
If you lack wisdom,
Ukikosa hekima utaivunja ndoa yako.
you'll break up your relationship.
Ndoa inahitaji hekima.
The marriage need wisdom.
Kufaulu kunahitaji hekima.
Wisdom.
Shamba inahitaji hekima.
The garden need wisdom.
Kufaulu kunahitaji hekima.
It need wisdom.
Enendeni kwa hekima.
Go with the, be wise.
Amen.
Amen.
Tukienda pale mbele na
Says
tukienda hapo 6 nasema maneno yenu
6 says, your conversations should be full of grace.
yawe na neema
Let your conversations be full of grace,
siku zote,
seasoned with salt,
yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
so that you may know how to answer everyone.
Amen.
Amen.
Katika biashara yako, je, unajua kuongea na watu?
Through your business, do you know how to talk to people?
Katika nyumba yako, je, unajua kuongea na watu?
In your house, do you know how to talk to people?
Pale majirani mko nao, je, wanakutambua umeokoka?
Your neighbors, do you know that
Hawakutambua umeokoka ni kwa sababu hauna hekima.
they don't know that you are saved because your ways,
Shamba lako hujui kulitunza kwa sababu umekosa hekima.
your gardens, you can't maintain them because you lack wisdom.
Duka lako linafifia kwa sababu hauna hekima.
Your shop is going down because you are not wise.
Hekima ndiyo itakufanya upasue pahali ambapo hapawezekani.
Wisdom will help to pursue and pass in the blocked places.
Leo tukamwombe Mungu atupe hekima.
Today we are praying that God should give us wisdom.
Tunakosa hekima, tunabaki maskini, tunakosa kutafuta Mungu kwa sababu hatuna hekima.
We lack things because we have lacked wisdom.
Tunakosa kulea watoto wetu kwa njia nzuri kwa sababu tunakosa hekima.
We are not making our children grow good because we lack wisdom.
Hekima ndiyo ufunguo.
Wisdom is the key.
Leo Mungu amesema nilete ufunguo.
Today we need a key.
Shida uko nayo ni kwa sababu huna hekima.
The problem here is just we don't have wisdom.
Hali unaipitia kwa sababu huna hekima.
All these are happening because we don't have wisdom.
Unashindwa kujenga kwa sababu huna hekima.
The problem are not going because they don't have wisdom.
Unashindwa kununua nguo kwa sababu huna hekima.
You lacked money to buy your clothes because of wisdom.
Kila siku unakula sima na nyama.
You are eating ugali and meat.
Kila siku unakula sima na nyama. Kila siku unakula mchele.
You are eating rice, but you are walking with one cloth.
Lakini unatembea na nguo moja. Shida ni nini?
What's the problem?
Hekima huna.
You lacked wisdom.
Hujui kujiwekea.
You don't know how to maintain yourself.
Chukua shilingi 50, eka.
Take 50 bob and put.
Zikifika 200, zikifika 300, uko na suruali nyingine.
If you reach 200, reach 300, go and buy another cloth.
Uko na dera lingine.
Do so many things.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Huna hekima.
You are not wise.
Ukipata unakula. Ukipata unakula.
If you get your eating, but you don't look at tomorrow.
Haujui hata kesho. Mvua inanyesha saa hii.
The rain is raining.
Haulimi, umekaa.
If not,
Kila wakati na wakati wake.
Kila majira inakuja na wakati wake.
Everything has time. Every time has its own problems.
Mungu ameleta mvua, amesema nende mlime.
You've not known.
Cha kushangaza, kuna wengine hawalimi.
Go and plow.
Cha kushangaza, hata kwenda kupanda mahindi at least ukule mahindi upate unga, haufanyi.
Go and sow the seed. You are not doing.
Ni nini kinakusumbua?
What's your problem?
You are not wise.
You are not wise.
Hekima huna.
You are not wise.
Ndio bado una mashaka yako mpaka leo. Amen.
Amen.
Kuweni na hekima.
Be wise.
Tafuteni kuwa na hekima.
Try and be wise.
Hekima itakufungulia njia zako.
Wisdom will open your ways.
Hekima itakufanya upasue pahali hujapasua.
Wisdom will help you unblock the blocked ways.
Hallelujah.
Amen.
Ile pikipiki nilikuwa ninauziwa,
That motorbike, it was being sold.
the motorbike
The motorbike,
nilikuwa ninauziwa, lakini sikuwa na pesa.
it was being sold. He didn't have money.
Nikalipa polepole, nikalipa polepole mpaka nikamaliza.
Started paying slowly, slowly until he had finished.
Hiyo ndio hekima.
Wisdom.
Amen.
Amen.
Hekima si mpaka uwe na pesa nyingi.
Wisdom is not that must have a lot of money.
Hekima ni yale maarifa Mungu atakujalia nayo.
It's the what kind of things that God will give you.
Ndio utaona kesho unakuwa mtu mwingine.
Tomorrow will be someone different.
Haleluya.
Amen.
Wengi tuko hapa
So many of us, we are here.
hatujui kufaulu,
We don't know how to prosper.
bado tunabaki na mashida,
We still have problems.
bado hatuna maono,
We still have altars.
hekima tumekosa.
We lack wisdom.
Biblia inasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje.
Go.
Amen.
Amen.
Tuko kwa mataifa, tuko kazini huko, umeajiriwa kazi, unapata 15,000 kwa mwezi, lakini una miaka 10 katika hiyo kazi.
We have jobs. You're getting 15,000 per month. You have 10 years in that job.
Kazi inakutesa kila siku, huna hekima.
You're getting money. You don't have wisdom.
Chukua shilingi 100, chukua 1,000 ukipata mshahara.
Take 100, 1,000.
Kesho fungua kibanda pale cha tomato.
Open your shop.
Kesho kutwa unajiajiri. Kesho kutwa una shamba lako.
Tomorrow, you are all sharp.
Hekima.
Wisdom.
Tunakosa hekima.
We lack wisdom.
Mtoto wako anafukuza school fees ni kwa sababu huna hekima.
Students are being sent back home because you're not wise.
Wenzako walijiingiza katika chama, wanasema pesa polepole, alafu wakachukue, alafu wanunue kitu, walipe polepole. Hekima.
Wisdom.
Lakini hatuna hekima.
We are not wise.
Unashinda njaa na mvua inanyesha.
You are sleeping hungry and the rain is raining.
Mungu anakuangalia. Mungu anakuangalia, anasema angalia huyu.
God is saying, look at him.
Sasa nimpe nini tena? Nimekuletea mvua. Shamba kubwa uko nalo hili. Lakini hakuna kitu unafanya.
You have a big garden, but there's nothing you are doing.
Unasema nifanye nini?
What should I do?
Mungu anakuangalia anasema, Mungu anakutumia watu, nende mwambie alime.
God is saying, God sending people to go and sow.
Hutaki kulima. Hutaki kulima.
You don't want to plow.
Mungu anakuambia anza na kile uko nacho.
Start with that thing that you have.
Hutaki kufanya.
You don't want to do.
Mungu anakupatia mume anakupatia pesa shilingi 5,000. Anakuangalia haya. Mungu anakuacha.
You are given 5,000 10, go.
Unachukua pesa yote unaikula.
You eat all the money.
Bado umaskini mpaka leo.
You are still poor today.
Mungu hawezi kutoka huko juu
God cannot be there and come here
aje hapa akulazimishe ufungue biashara.
and tell you to open the business.
Mungu anatumia mtu kukupatia mawaidha, halafu anakutia nguvu.
God will use someone to bring you that wisdom so that he give you strength.
Nataka mjazwe na hii hekima
You want? Use wisdom.
na kuhakikishia huu mwaka hautaisha, utakuwa mtu mwingine.
He's saying, this year will not end it. Will be someone different.
Hekima.
Wisdom.
Jazeni kuwa na hekima.
Be full of wisdom.
Unatembea na kiatu kimoja.
One day,
Bwanako kila siku anakupatia pesa.
your husband gives you money.
Bwanako ukimwomba pesa anakupatia.
If you ask money, you're being given.
Lakini umeshindwa hata kusema acha nichukue 200 niongeze kiatu kingine.
You're
Fedheha kama hizi. Wewe ni mtu wa Mungu.
just using it all. You are son of God.
Wewe ni mheshimiwa.
Amen.
Fedheha. Unajifedhehesha. Amen.
Amen.
Hekima huna.
Don't have wisdom.
Haleluya.
Amen.
Tafuteni kuwa na hekima. Hekima ndiyo funguo ya maisha yako.
Try to be wisdom. Wisdom is the key of your life.
Leo Mungu ametuambia, ametutuma siku ya leo, mjazo hii hekima.
God is saying, He has sent today that you can be full of wisdom.
Daudi alikuwa na hekima, aliongoza hiyo nchi kwa hekima.
Wisdom. David used wisdom to lead his people.
Kuongoza pahali popote ni mpaka uwe na hekima.
He lead everywhere. You need to be wisdom.
Ukikosa na hekima, hao watu wote hawa watakutoroka hao.
If you lack wisdom, this people will go.
Hata pale nyumbani pale ndio wewe kiongozi, lazima ushikilie hekima.
Even if it's home. If you're a leader, you should be wisdom.
Haleluya.
Amen.
Hao mataifa hawa lazima uwe na hekima. Kanyaga pole pole, kuwa na hekima.
Be wise.
Wacha spidi nyingi, kuwa na hekima.
Just go slow and have wisdom.
Haleluya.
Amen.
Umepata shilingi 100.
You get 100 shillings.
Dunia mzima imejua kama uko shilingi 100.
All people know that you have 100 shillings.
Umekosa hekima. Umekosa hekima.
You lack wisdom.
Wale wajanja
Be creative. Those are creative.
walijua kutumia hekima.
They knew how to use wisdom.
Wale wanawake katika Biblia walichukua mafuta yao wakayaficha wakimngoja bibi harusi.
Those who are in the Bible. They used that their oil and they put. If they are waiting for the bride, when the bride came,
Wakati alipokuja wakawa kwa mafuta yao.
they put their oil.
Wale walikosa hekima walitumia mafuta yao.
Those who like wisdom, they used wisdom.
Hekima. Shida uko nayo haihitaji kuombewa, na kuhakikishia haihitaji kuombewa.
You have problem, but you need to be prayed for.
Hali unayopitia haihitaji kuombewa.
The circumstances you're passing through, they don't need prayers.
Hekima.
They need wisdom.
Umekosa hekima, ndio kitu ambacho kinakusumbua.
You lack wisdom. Only wisdom is disturbing you.
Nywele zako umekaa mpaka mwezi mmoja haujachana nywele zako.
Amen.
Angao uchukue 100 shilingi 50 uende pale ukachanwe shilingi tu 70, bado umebaki na matuturu yako, matuturu yako.
You not even plant your hair. Use wonder to plant your hair. Your eyes are still have matuta.
Hekima unakosa. Mpaka wale wa dunia ni wajanja hata kukuliko.
Amen.
Wanajua hizi nywele lazima zisafishwe. Uko pale nyumbani hujui kuchana nywele.
They know these hairs must be like this.
Hekima umekosa.
You lack wisdom.
Unaishi ni kana kwamba
You are staying like this.
kama si mwongofu.
It's like you're not like this.
Wewe ni mtu mkubwa sana.
You are an adult.
Malaika wanatumwa kwa ajili yako, lakini wewe unajidharau.
The angels are being sent because of you. But you
Kitu umekosa ni nini?
lack what?
Hekima.
Wisdom.
Haleluya!
Amen.
Mujazwe hekima.
You lack wisdom.
Hekima itakufanya uende mbali sana.
Wisdom will help you to go far.
Hii hekima hii.
Wisdom.
Hekima ndio ufunguo yako.
Wisdom is the key.
Shida zote pale nyumbani huwezi suluhisha kwa sababu unakosa hekima.
All the problem at home, you won't do them because you don't have that wisdom.
Hii hekima ukipata hii,
You get that wisdom.
na kuhakikishia mwaka hauishi huu,
I'm telling you, this year will not end.
utakuwa na gari yako, utakuwa na biashara yako, utakuwa na shamba yako.
You will have your own car. You will have your own business. You will have your own farm.
Hekima umekosa.
You lack wisdom.
Haleluya!
Amen.
Dera ni moja, umekosa hekima, si kitu kingine.
You lack wisdom.
Maana kama ni chakula unakula, umeshindwa tu kusema nimepewa 100, wacha nichukue 50 niweke, zikifika 500 nichukue dera.
You are eating. Huwezi weka, unavikula vyote.
Wewe umekaa hivyo, unatembea na dera moja. Umekosa hekima.
Only one cloth.
Mwaka mpaka mwaka unatembea na nguo moja. Hiyo ni ufukara.
One cloth.
Ufukara mwingine unaleta mwenyewe kwa kukosa hii hekima.
Being poor, you just bring by yourself.
Muombe Mungu. Hekima ni ujifunze.
Wisdom, you need to learn.
Hekima ni uifanyie mazoezi.
Its ability.
Hekima unahitaji uifanyie mazoezi kila siku. Hallelujah.
Wisdom is an ability.
Hekima si kitu cha kuja siku moja.
It will not come once.
Hekima ni uifanyie mazoezi.
You need to do exercise.
Hallelujah.
Amen.
Leo Mungu amesema kwamba shida mnazopitia hazihitaji maombi, zinahitaji hekima.
Today God is saying all the problems, they don't need prayers. They need wisdom.
Hekima ni hali ya kusuluhisha jambo fulani.
Wisdom. It's a way of
Yaani uwe na suluhisho ile jambo lako.
handling any problem.
Ukilisuluhisha ile jambo, hiyo ndio hekima.
It depends on how. Be wise.
Hallelujah.
Amen.
Ulijua mtoto ataenda shule.
Yes.
Umebaki hivyo. Mwezi wa kwanza.
First month.
The first month. Mwezi wa kwanza.
First month.
Mwezi wa pili.
Second month.
Mwezi wa tatu.
Third month.
Siku umefika kwenda shule, unasema school fees iko wapi? Ungekuwa umeweka polepole, ungekuwa umenunua sabuni, umenunua kijiko, umenunua sufuria, ukampatia kaenda shule. Lakini umebaki hivyo.
Amen.
Kila siku unakula nyama. Huna hekima.
Eating meat.
Yaani umeshindwa kuchukua shilingi 50 ukajiwekea kwa ajili ya mtoto wako.
Be wise. Amen.
Umejua bibi yako ni mjamzito.
Your wife is pregnant and nearly will give birth.
Unajua karibuni atazaa. Bado unaishi tu. Si uweke kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Keep small. Just take portion and keep.
Akizaa uko na vinguo vya kumvalisha mtoto. Wewe umekaa.
Buy some clothes. You're just seated.
Sasa Bwana ataleta.
God will bring.
Bwana ataleta. Mungu alishakukapita kitambo. Mungu alikwisha kukupatia.
God has given you, but you lack wisdom.
Wewe ni kitu umekosa ni hekima. Mtoto umemzaa.
You've given birth, but you're not kind of heart.
Huna hata suruali ya kumvisha. Unangoja watu wakuletee.
You're waiting to be bring.
Hapana. Kitu umekosa ni hekima.
Amen. You lack wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Hekima ndio mmekosa.
You lacked wisdom.
Watu wangu wanaangamia
My people are suffering
kwa kukosa maarifa.
because they lack
Hekima ndio inazaa maarifa.
Hekima.
Hekima ndio inazaa maarifa.
Wisdom builds ability.
Umekosa maarifa.
Ability.
Mungu leo anasema kwamba
God is saying,
tuwe watu wa hekima.
we should be those who are wise.
Tuenende kihekima.
Walk wisely.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hekima.
Wisdom.
Mungu anasema tuende kwa hekima.
Wisdom.
Maneno yenu yawe na neema siku zote.
Let your conversation be full of grace.
Je, maneno yako yana neema? Maneno yako yawe yenye neema.
Let your conversation be of grace.
Wewe ni mtu wa neema? Tamka neema.
Grace.
Jitamkie.
Walk grace.
Umeshikwa na kidonda hapa. Nasema ni sukari tayari hii.
You're full of.
Hapana. Maneno yako na mienendo yako iwe yenye neema.
Let your work and your walk be full of grace.
Sema sina kansa. Sema sina kansa.
Not that you have cancer.
Sema sina ulcers.
Don't have ulcers.
Sema, jitamkie.
Say,
Mwenendo wako wenye neema.
let your conversation be full of grace.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno yenu yawe na neema siku zote.
Let your conversation be always full of grace.
Wacha kutukana mtoto.
Of a child.
Wacha kumwambia mtoto sungura. Wacha kuita mtoto umbwa.
Don't call them names.
Wacha kusema wewe ni sungura.
Don't say you are a rabbit.
Hapana. Kesho huyu mtoto anaanza kubehave kama huyo sungura.
He will behave like a rabbit
Kwa sababu maneno yako hayana neema.
because your words don't have grace.
Maneno yenu yawe na neema siku zote.
Your words are out of grace.
Bwana wako akikutukana,
When your
bwana wako akikutukana,
man throw words to you,
kuwa na maneno yenye neema.
let your words be full of grace.
Muongeleshe vizuri. Muongeleshe vizuri.
Talk to him nicely.
Mpe chakula vizuri.
Give him food.
Tamka maneno yenye neema.
Let your word be full of grace.
Haleluya.
Amen.
Hiki ndicho Kikristo hiki. Mungu anasema walioongoza, wale walioongoza wale, fuateni mienendo yao.
Let your God is saying, those who lead you, follow their,
Yesu alituongoza kwamba ujapokasirishwa, usilipize.
don't pay
Huyu alikuchokoza huyo, muongeleshe kwa njia nzuri.
those your enemies.
Jifunze kuwa mtu wa kunena mambo mazuri. Haleluya.
Let your word be full of grace.
Ndio anasema maneno yenu yawe na neema siku zote. Je, wewe ni Mkristo?
Let your word be full of grace.
Wewe ni mwombezi?
You're a prayerful.
Wewe ni pastor?
You're a pastor.
Wewe ni mhuduma? Lakini maneno yako, vile unapotukana watu kule nje, kule kwenye kampuni kule, vile unapotukana watu haifanani kama mdomo wako uko na neema.
But your words, throwing words outside there, your words, they are not,
Mdomo wako umejaa chuki, umejawa na hasira nyingi, ndio hasa alsa zenu haziishi. Umekuwa na alsa siku nyingi, unaweka hasira, hasira zimejaa.
you have ulcers.
Hasira zikijaa zinazaa magonjwa, kifua kikuu, ulcers, zote zote zinajaa kwa sababu ya hasira.
Angry.
Mambo unayotoa haya neema.
The words that you are throwing, they don't have grace.
Leo Mungu amesema, Mungu leo amenituma kwamba hekima ndio uishi na Bwana vizuri.
God is saying, God has sent him wisdom. Stay wisdom.
Hekima ndio biashara yako faulu.
For your business to prosper, wisdom.
Hekima. Usijeki kimaskini.
Don't stay.
Shilingi 300 nanunua dera, lakini umemaliza miezi mitatu dera ni moja.
300 can buy a dress, but you lack wisdom.
Hekima umekosa. Unachukua pesa kila siku, unashindwa tu kuchukua shilingi 50 useme naeka.
You've been given money daily.
Hekima umekosa.
You can't even keep.
Haleluya.
Amen.
Maneno yenu yawe yenye neema siku zote, yakikolea munyu, chumvi, salt, yakikolea munyu.
Your words, they don't have grace. They should be graceful.
Maneno yenu yawe na munyu, maneno mazuri.
They should be seasoned by salt when you are talking.
Yaani hata ukiongea ifanane kwamba huyu ni Yesu.
They should be like you.
Wanafunzi wa Yesu walifanana na Yesu mpaka akaambiwa huyu si ni yule mwanafunzi wa Yesu huyu.
The disciples of God. They said, are you not the disciple, one of the disciples of God?
Je, umekolea kama munyu?
No. Are you seasoned like a salt?
Amen. Koleeni kama munyu.
Be seasoned like salt.
Tafuta kufanana na mtu.
Be seasoned like salt.
Kama pasta wako
If your pastor
anafanana na Yesu, haya fuata huyo pasta.
is looking like Jesus, follow him.
Fanana na mtu.
Copy, be seasoned like a salt.
Tafuteni kufanana na mtu.
Copy.
Tafuteni kufanana na mtu.
Copy that person.
Tafuteni kufanana na mtu yote.
Copy that person.
Kama Yesu ndivyo anavyofanana hivyo,
If Jesus was looking like that, copy Jesus.
haya fanana na huyo Yesu. Lakini usitafanane na wataifa. Usitafute kufanana na mtu ambaye haendi kimungu.
Don't copy someone that is going against seasoned salt.
Tafuteni kufanana na Yesu, ndio mtakuwa na mwingi wa hekima.
Be like Jesus. Be full of wisdom.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukipiga hesabu tangu mwaka uanze mpaka sasa unaisha, huu mwaka ukiisha huu, ukipiga hesabu yale mazao uliyoyatumia utashangaa sana, kwa sababu tumekosa hekima.
If you calculate when the year started, the year is ending. The year is ending. If you calculate the way it goes, we will lack wisdom.
Mataifa wametushinda kwa biashara, mataifa wametushinda kwa sababu hatuna hekima.
Nations have and because they don't have that wisdom.
Haleluya!
Amen.
Twende kifungu kingine pale mbele kwenye kitabu cha Isaya 58. Isaya 58. Isaya 58
Isaiah 58, 9,
9, 10 mpaka 11. Kinasema hivi: ndipo utaita na Bwana ataitika.
and
Ndipo utaita na Bwana ataitika. Isaya 58.
58, 10.
Isaya 58.
10.
Isaya.
And if you spend yourself.
Hapa ndio kuna suluhisho. Nimekwisha kuwapa funguo. Funguo ni hekima. Sasa suluhisho liko hapa. Isaya 58
Yes.
9.
Yes.
Inasema hivi: Ndipo utaita na Bwana ataitika.
Yes. Then you will call and the Lord will answer.
Naye atasema,
And you will cry for help.
mimi hapa, kama ukiondoa nira
And he will say, I am, here I am. If you do away the yoke of oppression,
isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
with the pointing of finger and malicious talk,
Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa,
and if you spend yourself,
if you extend your soul to the hungry, nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako
then the Lord will guide you.
and satisfy the afflicted soul, then your light shall dawn in the darkness, and your darkness shall be as the noon day.
Amen. Become no dead.
Amen.
Amen.
Mungu anatuambia kwamba hapa,
The Lord is saying,
juzi nilikuwa kule Bombolulu.
I was somewhere.
Kuna sehemu nyingine pale kuna shimo kubwa sana hapo.
There's a hole somewhere there.
Kwa kuna takataka nyingi sana huwa zinatupwa hapo.
The pit is there.
Sasa nilikuwa nimeenda na ile mashine pale kufunika hizo takataka.
I went there to,
Nikaona wale watu wazima
I saw so many big people.
wanakota vyakula wakikula na chuma ili wakauze.
They are picking metals and food.
Nikawahurumia.
I felt sorrow.
Nikaona mama mmoja pale ana mtoto.
I felt sorrow and I saw a woman with a kid.
Nikamwita kando nikamwambia, mama, habari yako?
I called her and asked him, how are you doing?
Nikamwambia, mama, mbona uko hapa kwenye takataka?
Mama, why are you here in the pit?
Akanambia,
And she said,
sina namna. Nikamwambia, bwanako yuko wapi? Akasema yuko Marekani.
I don't have anything and my husband is in America.
Mbona amekuacha hapa? Kuna kitu kidogo liko niko nacho kwa mfuko, nikampatia yule mama.
There's something small I have in the pocket I gave unto her.
Sasa nikamwambia twende pale kwa M-Pesa,
I told her, let's go to the M-Pesa
nikakupea kitu kidogo uende ukakule lunch na mtoto wako, ukampikie mtoto wako.
so that I can gonna buy you lunch.
Nilimpatia kile kitu,
When I give unto her,
alinishika mkono
she held my hand
akaniombea kwenye lami pale, kwa kuna lami, akaniombea.
and she prayed for him.
Mimi nikashangaa sana.
I was shocked.
Maneno aliyotamka
The word she was,
ni maneno ambayo huwezi tamkiwa na mtu yoyote hivi.
The words which are strong.
Lazima ufanye kitu.
They must do something.
Amen.
Amen.
Lazima ufanye kitu.
They must do something.
Sasa
Now,
Mungu hapa anatuambia kwamba ndipo utaita na Bwana ataitika.
Bible is saying, then he will call and the Lord will answer.
Nenda utafute kitu.
Go and search something.
Lisha walio na njaa.
Give those who are hungry.
Saidia walio na mahitaji.
Help those who are needy.
Sasa ukienda mbele za Bwana,
When you go in front of God, when you kneel down,
ukipiga magoti, Mungu atakuwa na urahisi wa kukusikia.
God will hear you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema ndipo utaita na Bwana ataitika.
God is saying, then you will call, and then the Lord will answer.
Utalia naye atasema mimi hapa.
You will cry. He will say, here I am.
Kama ukiondoa nira
If you do away the yoke of oppression,
isipo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
the point finger, the malicious talk, the point finger, the malicious talk, and if you bear, when you see them,
Wale watu nilipoona niliwahurumia, nikawaombea na nikamsaidia yule mama.
I prayed for them. I helped
Wewe unasema wale machokora, wale ni wajinga sana, wale hawana kazi ya kufanya.
those. There's nothing to do.
Huna huruma. Yesu aliwahurumia.
I was sorry for them.
Yesu alituhurumia.
Jesus was sorry for us.
Akatoka huko juu akasema acha niende nikamwokoe mwanadamu, maana anateseka.
He came from heaven. He said, let me go so that I can rescue them.
Yesu akakufa kwa ajili yetu sisi, akapigwa pale msalabani, akapigwa mijeledi, akapigwa, akalia, akadungwa msumari kwa ajili yangu mimi na wewe.
Because they are, he died because of us. He was beaten. He was caned. He was beaten. He cried. He was because of me and you.
Yesu alituhurumia. Yesu alituhurumia.
He was sorry for us.
Nyinyi leo hamna huruma.
You are not sorry.
Huna huruma na jirani. Mtu anakuomba pesa, mtu anakuomba msaada, unasema ni wale wanatafuta pesa.
Why are you not sorry? Someone is asking for help. You're saying those are searching for money.
Hiyo si kazi yako.
That's not your work.
Usinyoshe kidole.
Don't point a finger.
Kuna wengine wanaona pale.
There's people I'm just sitting there.
Sasa nataka nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Hata kama mtu amekaa kwa barabara, hata kama anafanya uconmanship,
If someone sits beside the road, even if you're doing a conmanship,
sasa huyu inakuhusu nini?
what's your problem?
Ni kumaanisha mtu hana kazi.
You have something to do.
Hata kama anatafuta kwa njia hiyo, ni kumaanisha hiyo kazi ya kufanya hana.
Even if searching that way, the work to do he doesn't have.
Ndio anatafuta hii ya kukaa ndio aombe.
He's sitting that so you can ask, so that you can help.
Sasa hauna budi kumsaidia. Usianze kuuliza maswali.
Don't ask him so many questions.
Hii chunguza chunguza hii
If this act of
ndio inaleta ufukara nyumbani mwako.
these things bring poorness in your home.
Unataka kuchunguza huyu mtu hana mguu kweli ama na mguu?
Amen.
Unataka kuchunguza chunguza huyu mtu ana mguu ama hana mguu?
You just want to look at everything. Does he have legs or no?
Hii pesa aenda kukula ama aenda kuvuta sigara?
This man, is he going to take cigarette or eat?
Inakuhusu nini?
What's your problem?
Ni kumaanisha huyu mtu ana mahitaji.
Because he is a need.
Mungu anasema saidia.
God is saying, help.
Hiyo ingine haikuhusu.
Don't look at others.
Atalewa,
Even if he'll be drinking, what's your problem?
inakuhusu na nini? Wewe kwa akili yako unajua ametaka msaada ukamsaidia.
You. In my mind, I need that he needs help, and I need to help him.
Kazi yako ni kusaidia. Kazi yako ni kusaidia.
My work is to help.
Huenda ile pesa yako itamfanya aokoke, itamtia nguvu.
That your money will make him be saved, will make him strong.
Yesu atakutana na yeye huko mbele, atabadilisha, ataokoka.
God will make him, he will change him, He will be salvation.
Lakini wewe unanyosha kidole.
And you, you are pointing finger.
Mungu anasema sitakusikia. Bwana anasema sitakusikia.
God is saying, I not hear you.
Usinyoshe kidole. Toa ile nira yako.
Don't point finger. Take it from your heart.
Toa ile nira yako.
Take it from your heart.
Tunajifunga nira kwa sababu ya kunyosha vidole.
Because of pointing.
Watu walio na shida tunanyosha vidole.
Those who are probably are pointing at them.
Tunahukumu walio na shida.
Those who are problems.
Tunawapiga mawe walio na shida.
We are just preaching them.
Inakuhusu nini?
What's your problem?
Mungu anasema saidia.
God is saying help.
Yote haya yanaletwa na nini?
All of these problems.
Hekima umekosa.
You lack wisdom.
Ndio utukane mtu mwenye shida.
That's why you're throwing words that those are problems.
Hekima huna.
You lack wisdom.
Hekima huna.
You're not wise.
Biblia inasema kwamba hata mjinga akinyamaza anahesabiwa kuwa na hekima.
The Bible is saying, even a fool, even listen, he was counted as one is.
Je, una hekima?
Do you have wisdom?
Mtu akiongea umemaliza maneno 10 ushaongea.
When someone talk,
Yaani umekuwa kama redio.
if you're like a radio, you lack wisdom.
Umekosa hekima. Mwenye hekima hunyamaza kidogo, akatafakari, halafu akajibu.
Those who are wise listen, they will see, and they will answer.
Je, wewe uko hivyo?
Are you like that?
Wewe unaomba hapa, Baba sharada karara randa bakadada sakada kila siku.
You're praying here. God help me. You're praying in tongues.
Hekima huna.
Ukifika kule maneno unayoongea hailingani na ule mtu anaomba hapa kila siku.
You are not wise. The word which you are speaking, you are not like you.
Huna hekima.
You are not wise.
Ukristo unahitaji hekima. Ukristo unahitaji hekima.
Like Mkristo.
Christian needs wisdom.
Christian needs wisdom.
Hallelujah.
Amen.
Christianity, we need wisdom.
Christianity need wisdom, like you need to be wise.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo leo hii uchanganye maneno mawili haya.
Today,
Kuwa na hekima mbele za watu, mbele za maisha yako.
be wise. Be wise in front of people. Be wise in your life.
Kupambana kunahitaji hekima.
Doing things need wisdom.
Maisha yanahitaji hekima.
Life need wisdom.
Kuishi na Bwana kunahitaji hekima.
You need wisdom.
Kuishi na bibi kunahitaji hekima.
In every day you need wisdom.
Ukikosa hekima hauwezi faulu.
If you lack wisdom, you will not prosper.
Haleluya.
Amen.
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 Mbona hakuna amen leo? Haleluya.
Amen.
Nimewaambia nyinyi ni wengi sana siku ya leo. Mungu anatafuta hao watu.
God is searching these people.
Nyinyi mliokuja hapa ndio anawatafuta.
Those who come here, God is searching you.
Wale waliokuja leo Mungu hawatafuti hao.
God will search.
Anatafuta wale waliokuja siku ya leo.
God is searching you.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nakupa siri. Mungu anajificha pale padhaifu.
God is here.
Inawezekana shida yako, ufukara wako ni kwa sababu yule chokora unampita kila siku pale.
In your problem, your poorness. Because of that chokora you're passing there every day.
Mungu alijificha pale. Mungu alijificha pale.
God is hiding there.
Mungu alijificha pale.
God is hiding there, looking at you.
Anakuangalia. Anakuomba. Anakuja paka kwa matatu.
He's asking you. He's asking you, give me 10 bob.
Nipe shilingi 10. Ambaye kwenda nini?
Go away.
Shilingi 10.
Only 10 bob.
Na uko nako kwa mfuko hapo.
And you have in your pocket.
Unaomba kwenda.
Go away.
Sasa kwani ukimpatia
If you give unto him,
utakatika wapi? Mungu anakujaribu.
God is testing you.
Lazima uingie kiroho.
You must be tested in faith.
Kuna mambo unajaribiwa madogo madogo.
Those small tests,
Usipolijua hili neno utakuwa unamkosea Mungu.
you'll be going against God.
Amen.
Amen.
Watu wengi tunamkosea Mungu.
You'll be going against God.
Tunajaribiwa, tunakosa kujua kama ni Mungu amefanya.
We are just being tempted, but we lack to know that God is doing it.
Haleluya. Kila kitu kinakuja katika maisha
Everything that you are doing,
huwa kiko na funzo.
it has a lesson.
Hakikuji chenyewe.
They not just come by themselves.
Kilifanya kupangwa kutoka huko juu.
They have been sent from heaven.
Haleluya.
Amen.
Kila neno ambalo unatamkiwa liwe zuri, kila neno ambalo unatamkiwa
Anything that is being said, the word which is being said,
liwe zuri,
let it, whether it's good, whether it's bad,
liwe baya, halikuja kwa mistake.
they didn't come for mistake.
Limekuja na sababu zake.
They come with a reason.
Ulistahili kutukanwa.
You should not be throwing bad.
Ulistahili kusomea mbele za watu.
You should not be shouting.
Kuna kitu Mungu anatafuta hapo ndani yako.
There's something God is searching from you.
Kuna kitu kinatengeneza hapo ndani yako.
There's something.
Je, ukitukana mbele za watu, je, na utakasirika?
If you throw words, will you be hungry?
Je, ukitukana mbele za watu utavumilia?
Will you throw words?
Hilo ni jaribu hilo.
That's temptation.
Wewe uko na hasira, mwingi wa hasira, halafu unataka hasira iishe rahisi rahisi.
You are hungry.
Lazima utukanwe.
You must throw words.
Lazima utukanwe.
You must be thrown words.
Lazima ufedheheshwe. Ndio Mungu akuangalie.
You must be called.
Je, hasira iliisha?
God is seeing you. Is your angriness over?
Hata ukiombewa hapa lazima ujaribiwe. Je, iliisha?
Even if you are here, you must be tempted.
Unasema uliacha uzinifu. Ukijaribiwa kutongozwa mara moja, umeenda guest.
If you're tempted, you'll be guessed.
Alafu unasema kwamba uliacha.
You're saying you live.
Haujaacha bado.
Hujaacha.
Lazima ukiombewa hapa utajaribiwa.
When you're being prayed here, you must be tempted.
Lazima ukiombewa hapa utasimamishwa huko.
When I pray for you, you must be tempted. You'll be stand off me.
Je, ukisimamishwa unajiteteaje?
If you've been stand off,
Lazima utajaribiwa.
you must be tempted.
Lazima utajaribiwa.
You must be tempted.
Walio na hekima watajua kujibu.
But the wise will know how to give an answer.
Lakini mnashangaza sana. Wasichana wengi wanashangaza sana. Yaani unashindwa kujitetea. Yaani unashindwa kujitetea.
You just off.
Yaani maneno yanaongelewa unashindwa kujitetea.
You're given a word that you're not able to return.
Yaani unashindwa kujitetea.
Words. You're given, you're not want to get.
Amen. Mnashindwa kujitetea. Mpaka ulikuja kuombewa, urudi tena huku. Wasema hii mara ya mwisho, urudi tena huku.
It's not last.
Wasema hii mara ya mwisho sitafanya tena, urudi tena huku. Nini umekosa? You are not wise.
What have you lacked?
Huna hekima.
You're not wise.
Hekima itakutenganisha sasa.
Wisdom. Wisdom will separate you.
Utasema mimi nikitembea na huyu msichana huyu, nashikana wanaume wabaya.
Wisdom will separate you. This girl is walking with the bad people.
Nikitembea na hawa mimi najikuta nimerudi tena kule.
If I walk with this one,
Wacha nijikate sasa. Hiyo ni hekima.
let me cut off.
Nimekupa hekima ni njia ya kusuluhisha jambo lako.
Wisdom is a way of doing your own words.
Ukijiona unashikana na mtu unatokana kila siku,
You're walking there every day and night.
hekima umekosa.
You lack wisdom.
Sasa jikaa ujiulize, kumbe nikishikana na huyu Najikuta nimetukana.
Sit there.
Sasa wacha nijitenge.
Why, if I'm walking with him, I'm just getting throwing words?
Hiyo ni hekima. Maneno yenu, midomo yenu iwe yenye neema. Haleluya.
You're not full of grace.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma hapo mbele hapa inasema 10, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako,
If you read 10 says, and if you spend yourself in behalf of the hungry and satisfy the needs of the oppressed, then you
na kuishibisha nafsi iliyoteswa,
and satisfy the needs of the oppressed,
ndipo nuru yako
then your light
itakapopambazuka gizani.
will rise in the darkness.
Haleluya.
Will rise in the darkness.
Huu ulimwengu, huu ulimwengu huu,
Earth. Earth.
huu ulimwengu huu, tuko katika ulimwengu huu,
This earth. We are in the earth.
lakini huu ulimwengu uko na mwenyewe huu.
The earth has its owner.
Biblia inatukonfirmia kwamba sisi tuko katika njia tunapita.
The Bible is saying that we are on the way.
Sasa kuna mwenye hii dunia hii.
The zone of this earth.
Hii dunia hii ni Mungu ndiye aliumba, lakini kuna mwenyewe.
This earth belongs to God, but it's us the owner.
Kuna mwenyewe hapa.
It has the owner.
Maana sisi tutapita.
We are just the passerby.
Ndio Mungu anasema kwamba utang'aa gizani.
The Bible is saying, you will be the darkness.
Gizani hapo ndo gizani.
Will be the darkness.
Ukiangalia kampuni imeajiriwa, mwenyewe kampuni, Mungu anayeabudu si Mungu huyu, ana Mungu wake.
In the company which you the owner of that company, the God is praying, he has owner God.
Ni gizani hapo.
Darkness.
Pale unapofanya kazi, mwenye kampuni hiyo
Where you're working, the owner of the company,
ni mtu wa gizani, nao wapo gizani.
someone from darkness, from darkness.
Ndio Mungu anasema utang'ara vipi hapo gizani?
The Bible is saying, how will you enter the darkness?
Utang'ara vipi hapo gizani?
How will you light in the darkness?
Siku utaamua
The day
kuzishibisha nafsi zilizokuwa na njaa.
you and needs oppressed.
Amen. Tunaenda kumaliza.
I'm almost finishing.
Ukizishibisha nafsi zenye njaa,
Satisfy the needs of oppressed.
sibisha mtu kwa kumwongelesha vizuri.
Satisfy someone by talking well, by the word of God.
Sibisha mtu kwa kumpa neno la Mungu. Sibisha mtu kwa kumsaidia.
Satisfy someone by helping.
Lakini we umekuwa mtu ambaye
And you've been someone
haujui kusaidia.
that don't know how to help.
Sasa Mungu anasema nilikuja lakini hukunisibisha.
Now the Bible is saying, when I came, you didn't give me food.
Nilikuja lakini hukunisibisha.
You didn't give me food.
Haleluya.
Amen.
Lazima muwe kiroho.
You need to be spiritual.
Kunaweza kuja mtu ambaye haeleweki,
Someone come here that you can understand him and come and ask you something.
akaja kukuomba kitu, akawa ni Mungu anakujaribu, lakini kwa sababu wewe hujui
He just got that give him that temptation. And because you don't know,
ukakosa.
you didn't do anything.
Haleluya.
Amen.
Umechumbiwa mwanaume wa kwanza, ukachumbiwa na mwanaume wa pili, ukachumbiwa na mwanaume wa tatu, ukachumbiwa na mwanaume wa nne, ukachumbiwa mwanaume wa tano, bado unaendelea kukataa.
You married first, second husband, third husband, fourth husband, fifth husband. You're just
Unafaa ujiulize, yaani hao wote hakuna wa Mungu hapa?
all of this that belong from God.
Haleluya. Lazima kuna shida.
There's a problem.
Amen.
Amen.
Lazima wewe ndio umekosa kuwa na hekima.
You yourself, you lack wisdom.
Kuweni na hekima.
Be wise.
Ukitaka kufaulu katika kiroho, ukitaka kufaulu katika ndoa yako, ukitaka kufaulu katika hali zako,
If you want to prosper spiritually, if you want to prosper in your marriage, if you want to prosper in your all problems, wisdom.
hekima. Haleluya.
Amen.
Leo tukamlilie Mungu atujaze roho ya hekima.
Today we are crying for God so that He can give you spiritual wisdom.
Umaskini tuko nao,
The background of poorness, being poor,
umaskini tuko nao ni kwa sababu tumekosa hekima.
just because we lack wisdom.
Hii hekima ikijaa hii,
When you are full of wisdom,
utaona hauna kitu,
you will sit on something,
lakini kila wiki nywele zako zinachanwa.
but your ways are straight.
Utaona hauna kitu, lakini unabadilisha nguo.
You sit on something, but you have clothes.
Lakini hii hekima ukikosa hii, unabaki miezi mitatu, kinguo ni kile kimoja na hujalala njaa.
But if you lack this wisdom, you'll be 3 months, one cloth, and you not sleep.
Hekima ndio umekosa.
You lack wisdom.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tutoke katika hiyo hali ya ufukara.
For you to come from that background of poorness,
Ibrahimu
Abraham,
alikuwa mtu tajiri sana.
he was someone who had wealth.
Alikuwa mtu wa imani kubwa sana.
He was full of faith.
Alikuwa na mifugo.
He has animals.
Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, uko na uhuru wa kufuga.
If you're a Christian, you should have livestock.
Ukiwa na kuku si dhambi. Ukiwa na ng'ombe si dhambi.
If you have cows, that's a problem.
Yote hiyo ni utajiri Mungu ametaka uwe nao.
God wants to you have wealth.
Lakini ukikosa hekima, ndio unaona ukipata pesa kidogo,
But if you lack wisdom, you are looking. If you get small money,
Mungu unamwacha.
you are living God.
Kwa sababu gani?
Why?
Lazima ubalance diet.
You need to balance the diet.
Kimungu kinahitaji kubalansiwa.
You need to balance it.
Kimungu kinahitaji kubalansiwa.
In Christ, you need to balance it.
Usiwe sana huku kwa tajiri
Don't be on that side of wealth
ukakosa kuwa sana kwa Mungu.
and you leave God.
Ndio ni vizuri ujibalance.
It's good to balance yourself.
Ubalance diet katika kiroho chako.
Balance diet spiritually.
Ndio unaona kila siku ukisema nakula nyama, kula nyama, kula nyama, haumalizi hata wiki moja, ile nyama inakusinya.
You are seeing eating meat in your daily life. You'll not even stay 1 week. Now you do not meat.
Kwa sababu gani?
Why?
Umeegemea sana kukula nyama.
You've been just eating meat.
Sasa nyama umeikina.
You just stay meat.
Sio lazima ukule maharage, siku nyingine ukule sukuma, siku nyingine ukule omena.
It's not a much to eat beans. You eat skuma. Eat omena.
Hiyo ndio kiroho nacho kinahitaji hivyo.
Spiritually, it's not like that.
Lazima ukitafuta Mungu pia ujibalance, utafute chakula chako cha kila siku.
If you are searching God, you should balance it at such your own food.
Usitafute sana chakula cha kila siku, usahau pia kuomba sala zako.
Don't just look at food. Forget to pray.
Mungu atasikia hasira
God will be hungry and will throw you out.
akutupe nje. Kwa hivyo usiwe busy sana
Don't be that much busy and you leave God.
mpaka ukamwacha Mungu. Lazima ujibalance.
Balance yourself.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa umekuja kuomba kwa lugha hapa, ukiomba kwa lugha hapa,
When you are here, if you're speaking in tongues here, if you reach at home,
ukifika nyumbani, enda ulime kidogo.
go and plow, go and cultivate.
Enda ulime kidogo. Hiyo ni balance diet.
That's
Yaani unaomba kwa lugha na pia unalima kidogo.
you're speaking in tongues and then you are plowing.
Mungu anabariki mikono iliyo na kitu.
God bless that have something.
Mungu habariki mikono ambayo haina kitu.
God will not bless the empty hand.
Mungu anasema hata ukiwa huna kitu utapokonywa.
God is saying that you don't have, the small you have will be taken.
Mungu anabariki kitu. Haleluya.
Amen.
Unaomba kwa lugha sana lakini unakosa hekima mpaka kulipalilia shamba lako.
You are speaking in tongues, but you are not wise. Even plowing your shamba.
Mungu anasema nimekupatia hekima, nimekupatia mvua, lima kidogo, omba pia.
God is saying, I've given you rain. Plow. Pray.
Ubala ndio vile alifanya Abraham. Alikuwa anafuga ng'ombe, alikuwa anafuga mbuzi, alikuwa na mifugo yote, na alikuwa na imani kubwa sana hata kuliko yako.
So that you can. He has cows. He has goats. He has any kind of animals. But he has faith in God.
Inawezekanaje? Ni kwa sababu alijua kujibalance.
How is that possible? Because he was balancing himself.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima kimungu nacho ujue kujibalance.
In God, you need to balance yourself.
Ukiegea upande mmoja
Don't sleep in one side.
ndio utaona ndoa yako inafarakana.
And you see your marriage is separating.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujue kujibalance.
You should know how to balance yourself.
Haleluya.
Amen.
Kuja ufanye maombi, halafu nenda ukafungue duka lako.
Come and do prayers. Then you're going to open shop.
Kuja ufanye maombi, lako ufungue lako.
Come and pray.
Lakini wewe unafungua duka lako lote, maombi inakosa. Sasa umekosa kujibalance.
And you open your shop all day, but you live praying.
Lazima uwe huku pia huku ufanye.
You should be doing both sides.
Mungu ndiye anabariki sasa mikono yako. Haleluya.
Amen.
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 Sasa hapo Mungu ndo atazidi hii ni hekima.
Now,
Haleluya.
God will give that wisdom.
Hii ndo hekima hii.
That's the wisdom.
Hii hekima ukikosa hii
If you lack that wisdom,
utakuwa maskini.
you'll be poor.
Unaombea watu wanapona, alafu unalala njaa.
You'll be pray for people will heal, but you'll sleep hungry.
Kwa sababu gani?
Why?
Umekosa hata kupanda nyanya pale.
You can't even plant their tomato.
Umekosa hata kupalilia shamba lako.
You can't even plow your shamba.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu anasema
God is saying,
unitumikie.
work for me.
Halafu akasema pale kuweni na hekima.
And then, and he said there, be wise.
Sasa lazima ujue, Biblia inasema kwamba kuweni na kiasi.
So you should know. Yeah, sure.
Kila kitu kina kiasi. Hata mahubiri haya lazima iwe na kiasi.
Everything should be balanced. Should be balanced.
Lazima niwe na kiasi.
That's small.
Yakizidi inakuwa sasa imezidi.
If it's more, if it's more, it will be more.
Haleluya. Kila kitu kiwe na kiasi.
Everything should be balanced.
Haleluya.
Amen.
Tuwe na kiasi kwa kila kitu.
Should balance everything.
Mahubiri haya nikihubiri masaa 10 inafika kule mbele yanakuwa sasa imezidi.
If I preach 10 hours, it will be passing.
Sasa itakuwa sasa nakosea kule mbele.
It will now be boring.
Biblia inasema kuweni na kiasi kwa kila jambo.
Have a limit.
Sasa lazima niwe na kiasi. Ndio maana nimewekewa masaa hapa.
You should have a limit. You should have a limit.
Ukifika saa langu hapa nimalize, tuombe, twende nyumbani.
You should, amen.
Haleluya. Kila kitu kiwe na kiasi.
You should have a limit.
Amen. Haleluya.
Amen.
Roho hana kiasi. Kwa hivyo lazima ujifundishe kuwa na kiasi.
Spirit has limit, but it should be.
Haleluya.
Amen.
Tukianza kuomba hapa, naweza omba hata siku 3.
If you start praying now, we can pray 3 days.
Unasikia uendelee kuomba. Kwa hivyo lazima ujue kuna kiasi.
Yes.
Haleluya.
You should have a limit.
Haleluya. Kwa hivyo hii ni hekima hii.
Amen. This wisdom,
Lazima ujue roho wako anakutumia vipi. Huyu roho huyu lazima ujue vile ambavyo
you should know how your spirit is working.
utatumia huyu roho wako na kiasi.
How will you use that your spirit and which limit?
Haleluya. Maana roho hana kiasi.
Because the spirit has no limit.
Roho akianza hapa, hata tutamaliza wiki bado tunaendelea kuomba kwa lugha.
When the spirit starts now, it will just,
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka
Let me remember.
nilifunga siku 3 nikiwa pale nyumbani.
He prayed 3 days.
Nilifunga siku 3. I fasted 3 days pale nyumbani.
Yeah, he fasted 3 days. Home.
Siku ya 3 nilipofungua, nilianza kuongea na lugha.
The third day when he opened, he started speaking in tongues.
Nikawa nikiomba naomba na lugha.
He was speaking in tongues.
Nikiwa ninaomba naomba na lugha.
He was praying in tongues.
Mpaka nikiko barabara naomba na lugha.
He was walking, praying in tongues.
Haleluya. Mujaze huyu roho huyu. Huyu roho mujaze huyu roho mtakatifu huyu.
He was full of Holy Spirit.
Amen. Huyu roho akikujaza huyu, halafu tafuta hekima.
When you are full of Holy Spirit,
Utajua ni wapi kwa kuomba na lugha, ni wapi kwa kuomba, ni wapi kwa kuomba na lugha. Haleluya.
amen.
Huyu roho huyu akikujaa huyu, halafu utafute hekima.
When you are full of Holy Spirit, you will have that wisdom.
Utafute hii hekima hii.
You will use wisdom.
Itakuongoza.
The wisdom.
Yaani utakuwa na mpangilio.
You will be in line.
Haleluya. Haleluya. Nilikuwa niko kwa barabara, nikitembea hivi.
Amen.
Shanga barabara sarakara, naenda nikiongea, naenda nikiongea mwenyewe, naenda nikiongea mpaka anaambia huyu sana wazimu huyu.
He was speaking in tongues when walking. He said that he's mad.
Nilikuwa nikiongea peke yangu, naomba. Nikienda naomba kwa lugha naomba.
He was praying in tongues.
Then nikaja nikajua si vibaya na si dhambi, si dhambi kabisa, lakini lazima uwe na hekima.
It was not bad.
Ujue hapa nafaa kuongea hivi, hapa nafaa kuongea hivi, na kila kitu kiwe na kiasi.
You should be wise. You should not, here you need to talk like this. You should have a limit
Haleluya. Hiyo itakusaidia, hutakuwa kikwazo cha aina yoyote.
that will help you.
Biblia inasema kwamba msiwe vikwazo vya aina yoyote.
The Bible is saying
Hasa umekuwa unakwaza watu.
you will be just having problems.
Watu unaokwaza.
Why you give problems?
Haleluya.
Amen.
Unaambiwa ombea chakula. Shanga babakara, zandakarisra. Haya naona. Unakwaza watu.
Amen.
Kujua na kuwa na hekima.
Our wisdom, this food.
Hii ni chakula hiki. Ombea chakula tukule.
Pray for food.
Wewe unaomba lisali moja. Hasa ukiomba lisali moja, tutakula kweli? Sasa ukiwa na hii hekima hii, utajua hapa nafaa kuomba omba ya chakula.
Yes. You should know.
Hapa nafaa kuombea watu. Hapa nafaa kuombea na lugha. Ndio nasema kuweni na hekima.
Amen. You should be wise.
Hii hekima itakuongoza hii.
You should be wise.
Itakufanya hutakuwa kikwazo.
It will help you have a limit.
Lakini wewe ni Mkristo, umekuwa Mkristo, unakosa watu. Ni kwa sababu gani umekosa? Hekima huna.
You lack wisdom.
Siku hekima ikikujaa hii, utakuja nielewa vile namaanisha. Maybe leo hutanielewa.
You will come and understand him. Today you will not understand him.
Kesho utakuja nielewa.
Tomorrow you will not understand him.
Hii hekima hii iombe hii.
This wisdom,
Mwambie Mungu akuumbie roho ya hekima.
tell God to give that heart of wisdom.
Roho ya hekima ikikujaa, utaona hutakuwa kikwazo. Maana Biblia imesema usiwe kikwazo cha yeyote.
Tell God to give that.
Hai, mwambie twende tuombe tulale. Waomba masaa 10. Sasa utalala saa ngapi?
You're praying 10 hours.
Utalala saa ngapi?
When will you sleep?
Yaani utangoja mpaka utasinzia hapo.
You're praying until you start sleeping.
Nini umekosa? Huna hekima.
You've lacked wisdom.
Hujui kuwa na kiasi.
You don't know how to have a limit.
Haleluya. Kwa hivyo leo Mungu atuumbie hii roho ya hekima hii. Halafu ukaanze kujifunza. Utaanza kuona husumbani na mtu. Kila kitu kinakuwa kina kiasi yake. Kila kitu kinakuwa na kiasi yake. Hutasumbuana na mtu.
You'll not have problems, people.
Haleluya. Nikimalizia
When I'm finishing,
katika kitabu cha Timotheo
the book of Timothy.
5, First Timothy, Timotheo wa kwanza 22, 5, no 5, 5, 22. Inasema hivi: msiwekee mtu mikono kwa haraka, wala usishiriki dhambi za watu wengine,
Do not be hasty in the laying of hands, and do not share in the sins of others. Keep yourself pure.
Ujilinde nafsi yako uwe safi.
Keep yourself pure.
Hii ni ushauri. Nakupa ushauri.
This is a warning.
Kama pastor hajai kupaka mafuta hapa,
If pastor has never given you that oil,
nakusihi
I'm telling you,
usiwekee watu mikono.
don't lay your hands on people.
Hii ni kukusaidia na kusaidia.
I'm just helping you.
Wengi wanakosa kuelewa.
Man, people will not understand.
Usiwe haraka ya kuwekea mtu mkono,
Don't be hasty of laying a hand,
kwa sababu
because
kama hujajua kupambana na zile mapepo
if you've not been given those evils,
ni kama mna exchange.
it's like you're exchanging.
Ndio unaona hapo unaekea mtu mkono,
When you lay hand, you can't take even a month.
humalizi mwezi, unarudiwa na hali mbaya sana, mpaka unataka kuacha kanisa.
You get yourself in a hard burdens.
Kwa sababu gani?
Why?
Si kila mtu anafaa kuwekea mkono.
It's not anyone that should lay your hands on.
Kwa hivyo ni ushauri nakupatia, usiwe haraka kuwekea mtu mkono.
Don't be hasty on laying your hands.
Kama unaweza muombea muombee, lakini si haraka kuwekea mtu mkono,
You can pray for him, but you should not be hasty on laying your hands.
kwa sababu
Why?
utashinda kukabiliana na kile kitu kiko pale ndani.
You not fight something that is there.
Kuwekea mtu mkono
Laying hands,
unaweza chukua ama upatiane.
you can give or you can take.
Haleluya.
Amen.
So nasema jihadhari, na sisemi kwamba ni dhambi, lakini kama unajijua,
It's not a sin. If you know yourself,
pasa cha kupaka mafuta, usikimbilie kuweka mtu mkono.
don't be hasty.
Haleluya.
Amen.
Hii ni ushauri tu, na iko kwa Biblia hapa. Nasema usiwekee mtu mikono kwa haraka, usiwe na haraka kuweka mtu mkono,
Do not be hasty in the laying of hands.
wala usishiriki dhambi za watu wengine.
And do not share in the sins of others.
Ujilinde nafsi yako,
Keep yourself pure.
uwe safi. Haleluya.
Amen.
Uwe safi.
Be pure.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio uwe safi. Hii mkono huu ukishika hapa, you can take ama transfer.
Be pure. This hand, if you touch, you can take ama utoe.
Unaweza peana ama upatiwe.
You can take or you transfer.
Ndio hizo roho ambazo ziko hapa zinavamia kila mtu, kwa sababu hii siri bado hamjajua.
Those spirits, they are here.
Kwa hivyo sisemi kama ni dhambi,
I'm not saying that they are sins.
lakini kama huna hiyo mafuta ya kuwekea watu mikono, usiwe na haraka kuwekea watu mikono.
If you're not given that oil, don't be hasty of laying hands.
Haleluya. Kwa sababu utakuwa unachukua zile shida zake.
Hallelujah. Because you'll be taking those problems.
Na kama unajua umekosana na bwanako
And if you know you have a problem at home,
ama umekuwa mtu wa hasira wiki nzima, usiwekee mtu mkono, kwa sababu ni kama unachukua zile shida zako unampatia.
or you've been angry, don't lay hands. Why? It's just because you are taking your problems and giving.
Sasa unafanya makosa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nasema usiwe na haraka, usiharakishe, kwa sababu kama una uchungu mpaka saa hii, bado uko na hasira mpaka saa hii, bado una malumbano mpaka saa hii, usiwekee mtu mkono.
Don't be hasty. Don't be hasty. Because if you have that, you're still angry. You're still angry. Don't lay hands.
Ndio na mimi sina haraka kuwekea mtu mkono.
It's not hasty of laying hands.
Nitakuombea lakini sikuwekee mkono, kwa sababu bado najitengeneza.
Because he's still building.
Bado najitengeneza.
He's still building.
Sasa mimi nimekamilika, bado najitengeneza.
It's not over. He's still building.
Na sisemi kwamba ni dhambi kuwekea mtu mkono, lakini ujihadhari.
Yes, it's not sins. It's not a sin.
Kukimbia si vibaya. Mtu ndio yule anakuja na upanga, kimbia.
Yeah.
Lakini unasema mimi nitakaa hapa. Sawa, si dhambi pia kukaa hapo, lakini pia yule alikimbia amejihadhari.
Yeah, it's not a sin.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama unajiamini unaweza pambana na upambana, ni sawa pia.
If you can fight, it's okay.
Haleluya.
It's okay.
Lakini Biblia inasema usiwe na haraka.
The Bible is saying don't be hasty.
Haleluya. Ndio hizi mapepo ziko hapa, zisiingie mtu.
These devils are here.
Usiwe na haraka. Na kama hujaidhinishwa kuwekea mtu mkono, usiwekee mtu mkono.
Don't be hasty. If you are given authority, don't.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unachukua shida zako unabandikia mtu mwingine.
You are transferring your problems.
Unachukua shida zako unabandikia mtu mwingine.
You are transferring your problems.
Tusifanye hivyo.
Let's not do like that.
Haleluya.
Amen.
Wache wale walioidhinishwa wa kuwekea tu mkono, wawekewe tu mkono.
Let those who are given authority to do that.
Kama hujaidhinishwa, usibandikizie mtu mwingine mkono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni ushauri. Haleluya.
Amen.
Na kama unaamini na kama unajua kwamba nafsi yako iko sawa, Biblia pia inasema ni sawa.
If you know your faith is okay, it's okay.
Haleluya.
It's okay.
Lakini tujihadhari. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame.
I'll request us to stand.
Na wasi tusimame.
I'm requesting that we can stand.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tukamlilie Mungu, tukamsihi Mungu atuajalie hekima.
To talk God. So that can help us. Wisdom.
Atumbie hii hekima hii ikatusaidie
Should give us this wisdom